Juu ya tumbo yetu, si ndio? Tumbo yetu tusimalize dunia mzima juu ya tumbo yetu, mtu ya Masako.
Wewe acha hiyo.
Sikiza ukweli, sikiza ukweli.
Acha mchezo, acha kunipointia kidole wewe.
Wewe unajua ni nini unaongea wewe?
Sikiza, tusimalize dunia juu ya
Huyo mtu unajua anajifanya wazimu huyo.
Yes, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa kuna bingwa ambaye anajulikana kama Geoffrey Mosiria, sasa ni afisa wa mazingira ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa kuna video yake na jamaa fulani ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii kutoka kule maeneo ya Lang'ata. Sasa Geoffrey Mosiria alikuwa amefika katika sehemu za Lang'ata ndiye angalau apate kujua 1 2 3 kuhusiana na sehemu zile na hali ya mazingira katika maeneo ya Lang'ata. Halafu baadaye sasa akagongana na wenyeji wa sehemu zile, na kuna video moja ambayo imevutia wengi zaidi, na ni video ambapo Geoffrey Mosiria anajibizana na jamaa ambaye ni kama ni homeless, yani hana makao makuu. Sasa nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua kile ambacho kilichokuwa kikiendelea maeneo ya Lang'ata.
Mimi naitwa Mosiria, mimi nimesimamia mazingira Nairobi. Ha?
Nairobi ya wapi?
Nairobi ya Kenya.
Kenya, Kenya gani? Kenya gani?
Wewe si Mkenya?
Kenya ya wapi? Mimi si Kenya, mimi si Kenya, mimi ndo Kenya.
Ha.
Mimi sio Kenya.
Sawa, sisi ni wafanyikazi wa serikali kuu ya Kenya ya kaunti. Na tuko hapa na askari wetu kukuchukulia hatua kwa kuweka kitu kama hii kando ya barabara. Wewe unaona iko sawa?
Mtu wa Machako, tuheshimiane. Tuheshimiane. Kama umekula chakula mapema, sisi hatujakula chakula. Toka asubuhi hatujakula chakula.
Sawa.
Kama umekula chakula mapema, kama hujakula chakula mapema, sisi hatujakula chakula.
Patia huyo mtu chakula. Hapo nitamlipia kwanza akule ndio tuongee. We, patia chakula huko.
Toka asubuhi sisi hatujakula chakula, mtu wa Machako. Sasa sawa? Tuheshimiane, tusimalize dunia juu ya tumbo yetu, si ndio?
Hapa ni wapi unajua?
Tumbo yetu tusimalize dunia mzima juu ya tumbo yetu, mtu wa Machako.
We, acha hiyo.
Sikiza ukweli, sikiza ukweli.
Acha mchezo, acha kunipointia kidole wewe.
Wewe unajua ni nini unaongea wewe?
Sikiza, tusimalize
Huyo mtu unajua anajifanya wazimu huyo.
Ama unajua
dunia juu ya tumbo yetu.
Hebu.
utakamatwa hapa saa hii, usilete upuzi hapa.
Sisi hatujakula chakula, nyinyi mnakula chakula, sisi hatujakula chakula.
Wewe hapa. Huyu ni mwenda wazimu, nini ameweka hapa? Huyu tunampeleka Mathare. Wewe. Oh, huyo tuitishe gari ya Mathare tupeleke Mathare huyu hapa.
Wewe. Toka na video yako.
Eh.
Kuna mwenye anafanya hiyo, toka.
Tuko na yetu hapa. Ama unataka yako? Sawa, unaweza rekodi yako, haina shida. Njooni wafanyabiashara wote hapa. Njooni wafanyabiashara wote hapa. Wewe toka hapa wewe mwana. Wewe. Toka hapa, acha kuharibu kazi. So, nyinyi ndio hizi duka zote ni nyinyi ndio wenyewe. Mnaona iko sawa vile iko hivi? Leo Boniface Mwangi ameweka kwa mtandao hii uchafu yenu umeweka hapa. Hii uchafu nani amegenerate akaweka hapa? Hebu niulize. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Angalia hapa ni kando ya barabara. Mahali rafiki yetu Boniface Mwangi alikuwa amepost. Ni kweli wanatafuta, lakini hakuna mtu anaruhusiwa kuchukua uchafu anamwaga kando ya barabara, kwa sababu wanafanya biashara, hawalipi rent, hawalipi chochote, hata mahali wako hawalipi kuwa hapa. So uchafu wanamwaga hapa, hii yote imejaa ni wao wamwaga. So kama serikali tumeamua all these structures tutazitoa hapa, tuwaelekeze mahali watafanyia biashara. Hatutaruhusu watu wamefunga barabara pale, ile barabara wamefunga, chafu yao ndio hiyo, wacha watoe wapeleke mahali ambapo tumetenga, na pia kwa sababu ni uchafu ambao ni mingi, tutawasupport vile itatoka hapa kesho asubuhi. Leo nimewaambia waweke kwa gunia, kila mtu atoe uchafu yake hapo, wote wawajibike. Wakishaweka kwa gunia, si ni kuja na kuload kwa gari tuondoke, na hatutaruhusu watu kujenga ovyo ovyo kando ya barabara.
Sokoro na huko.
Kama serikali lazima tu restore order. Hii si tafadhali. You can see all the way. Those are all illegal structures. All these are illegal structures. Wengine mpaka wamefunga barabara ya walkway hapo, mahali wa pedestrians wanapita chini, amefunga ameweka hoteli. Hii sio haki. So we have to do the right thing, and doing the right thing is making sure that no illegal structures are in this area. Thank you. Habari yenu? Hii uchafu kesho asubuhi nisipate hapa. Nipate yote ikiwa kwa gunia. Unaona hii uchafu yote kutoka huko mpaka hapa? Nisipate hapa kesho. Kija. Mkue mmeweka kwa gunia, mimi nikuweka na kwa gari nikienda. Nyinyi ndio mlimwaga? Ama mjaona kwa mtandao? Wacha nionyeshe hapa ndio mjue. Mshaona?
Hiyo ni haki kweli? So kesho nisipate hapa, sipate hapa. Sasa nataka niwasaidie aje?
Tusamie.
Mimi siwezi wasaidia watu wanachafua mazingira.
Tutatunza,
Kwa sasa nawaomba mtoke gari kikugonga pale.
tutarekebisha. Tusamie, tusamie, tusimamie.
Hatuwezi legalize an illegality. Tutawatafutia mahali mtafanyia biashara. Kwa sasa kila mtu ajipange, tutawatafutia mahali pengine. Hata tuko na masoko. Mbona mnakataa kukaa kwa masoko? Tutawapeleka kwa soko zetu, tutawaelekeza mahali mtafanyia biashara. Kwa sasa hatutaruhusu kila mtu anaweka structure kila mahali. Sasa sawa. Kwa hivyo langu ni kwamba hii uchafu nyinyi ndio mlimwaga, ni jukumu lenu vile itatoka hapa, kwa sababu amlipi rent hapo, amlipi ushuru kwa kaunti yoyote.
Tunalipa every Tuesday.
Gani hiyo?
Tuesday.
Mnapatiana cash ama mnalipa wapi? Hebu nione.
Sema huwezi
Hebu nione hizo evidence. Kwa sababu
kuja na ID nikutolea nini pale statement.
madam,
Ndio nasema juu hii simu huwezi weka message.
leta nionyeshe mwenye, si nyinyi wote mmesema mnalipa. Nionyeshe message ya M-Pesa mtu amelipa nayo hapa. Nionyesheni hapa saa hii. So ile kitu iko ni hii. Ile kitu iko ni hii. Ile kitu iko ni mnalipa kaunti ya Nairobi ama mnalipa Kajiado? Sawa. Nairobi haturuhusu watu wafanye hivi. Na hamuna any evidence. Nitakujia hiyo evidence pia. Lakini hiyo waruhusu mweke structure kama hizi kwa barabara. This is a no.
Tutatoa.
Unaona hizi zote hizi? Hizi muzitoe. Nikirudi hapa nizisipate. Ule madam nimemwambia atawapatia alternative. Mahali mtafanyia temporary tukiendelea kutafuta long term solution. Lakini kwa sasa hapa is a no. Hata hizi taxi zote zinafaa zitoke hapa. Hii si parking. Hii ni barabara imewekwa ya magari kupita. Sasa okay, asanteni. Ukiangalia hapa ni mtu amejenga kwa barabara. Kila mtu yani wamejenga katikati ya barabara. This is impunity. This is impunity of highest order. Angalia hapo, hiyo ni katikati ya barabara juu ya drainage. This is impunity. Ukiangalia hii ni nyumba hapa, mtu anajifanya mwenda wazimu. All these are illegal structures. Na hatuwezi legalize an illegality. You see, I want to assure Nairobians that this county government is going to serve them. We are going to restore order as promised by His Excellency. Order is a must. It's not negotiable. Angalia, those are illegal structures. Huyu mtu amefunga walkway hapo hapo chini, watu wanafaa kupita ama zile magari zina close hapa ama pikipiki, lakini amefunga. Unaona mtu yani watu wameterrorize Nairobi, watu wame.